Siku 365 na robo za mwaka 2020 zinatamatika. Ni siku ambazo asilimia kubwa yazo zilikumbwa na matukio na matukio ya ajabu na hata ya kuatua nyoyo. Si nzige, si korona, si BBI na hata viongozi wakuu serikalini kubanduliwa.
Na ndiposa mtazamaji, kwenye kumbukizi tutakuwa tunakuletea taarifa ambazo ziligonga vichwa vya habari mwaka huu, lakini sio za kawaida.
Karibu kwenye Kumbukizi 2020. Mimi ni Lofty Matambo.
Nami ni Cecilia Wakesho Mathuva. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza kwa taarifa ambayo ilitikisa anga mwezi Februari mwaka huu wa 2020.
Ni taarifa ya tanzia kuhusu mauko ya mwenda zake hayati Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya.
Na bila shaka mtazamaji atakumbukwa kwa jitihada zake za kuleta amani sio tu nchini Kenya, lakini katika pembe ya bara la Afrika.
Si hayo tu, Rais Moi atakumbukwa kwa kuiweka Kenya kidedea na kujulikana kama kitovu cha amani, wakati ambapo mataifa jirani kama vile Somalia, Sudan, Eritrea na hata Ethiopia zilikuwa zimezama kwenye dimbwi la mapigano.
Lakini mtazamaji, unapopata taarifa hiyo, tutakuwa tunaelekea kule nyanjani ili kukupasha kumbukizi mwaka huu wa 2020.
Kwa hivyo ungana nasi tunapochukua virago na magwanda yetu tukakujuze mengi zaidi.
Kunani? Makinika mtazamaji.
Mimi Daniel Toroitich Arap Moi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Jua limetua kwa maisha yake Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi, mzee wa kuheshimika duniani alikoishi kwa zaidi ya miaka 90. Kwenye kipindi chake cha urais kwa miaka 24 alijulikana kwa kusafiri hapa na pale kuwapatanisha watu kwenye mataifa yaliyoteketea vitani.
The crisis has implications well beyond the borders of the conflict area due to the
Mojawapo ya mataifa yatakayomkumbuka ni kama taifa la Sudan Kusini, wakati ule likiwa bado ndani ya taifa la Sudan. Rais Moi akihusika pakubwa kwenye kubuniwa kwa shirika la IGAD linalojukumika katika ushirikiano wa mataifa ukanda huu wa Afrika kwenye maendeleo na masuala ya amani.
We Kenyans believe in three things: peace, love, and unity.
Kati ya mwaka wa 81 hadi 83, Rais Moi alihudumu kama mwenyekiti wa Muungano wa Afrika, wakati huo ukijulikana kama OAU, lakini sasa ni AU, yani African Union. Mwaka wa 86 akahusika pakubwa katika kurejesha amani nchini Uganda.
I therefore take this opportunity to salute the contribution of Mzee Moi.
Rais Moi pia alikuwa kwenye mstari wa mbele katika kuyarai makundi ya wababe wa kivita nchi jirani ya Somalia kusitisha mapigano. Sifa za Kenya kama kisiwa cha amani zilizidi kukua wakati ambapo eneo zima la upembe wa Afrika, yani Somalia, Eritrea, Ethiopia na Djibouti liligubikwa kwa misukosuko kuanzia mwaka wa 91. Mataifa ya maziwa makuu kama Rwanda na Burundi mwaka wa 94 na pia taifa la Congo DRC. Enzi za ugaidi zilipowadia, Moi aliruhusu Kenya kuwa mshirika wa karibu wa mataifa mengine katika vita vya pamoja dhidi ya ugaidi ulimwenguni.
Terrorism should be condemned vehemently by all peace-loving people.
Rais Moi aliondoka mamlakani mwaka 2002 kwa hiari yake, wakati ambapo mataifa ya Afrika yalijizolea sifa mbovu za marais kuganda mamlakani au kung'olewa kwa nguvu. Rais Moi aliacha taifa la Kenya likikumbuka wito wake wa kila siku wa upendo, amani na umoja. Mungu amlaze pema. Mark Namaswa, KTN News.
Naam, Wakesho, unajua kipindi hiki cha korona biashara nyingi na uchumi ulizorota sana pakubwa.
Naam, na familia hizo zilishindwa hata kulipa kodi ya nyumba na mahitaji ya kawaida ya nyumba zao.
Lakini kuna familia moja kupigiwa mfano katika eneo la Ruai hapa jijini Nairobi ilijitolea kwa hali na mali kutoa hata makazi yake kwa ajili ya familia fulani.
Tupate taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Beldin Waliaula.
Naam, lakini tunapopata taarifa hiyo kesho, unaonaje pia si tuabiri chombo tuende nyanjani tukawaletee taarifa zaidi.
Bila shaka mtazamaji.
Virusi vya korona vimeanza kung'ata, haswa kwa wale wanaoishi kwa kutegemea vibarua vya kila siku. Robert Kilu na mke wake Jacqueline Kanyiri wamejitolea kuwasaidia kina mama ambao wamefungiwa nyumba zao eneo la Ruai. Lakini je, wazo hili lilikuja vipi?
Unaenda unapata kwa single room inalala wanawake kama wanne na watoto. Mwenye amehost pia tu anakaa tu ako stranded.
Ili kuweza kumudu kuwalisha kina mama hawa waliowapa hifadhi ya muda, Robert alichukua akiba yake na kuanzisha biashara ya kuuza barakoa na vitakasa mikono.
Tukipata 5 so 5 so 5 so na wamama ni wanne, si tunaweza kuwa tuna hiyo do tuna raise, kesho yake tupate hiyo do ingine, tutakuwa at least na kitu kama 4K. At least from there wanalipa nyumba yao 2000, tunaweza enda tulipie mtu.
Wanasema riziki fungu mbili, kukosa na kupata. Kwa Jacqueline Otipo, aliyekuwa mtu wa kwanza kuhifadhiwa na familia hii, anasema kazi yake ya kufua nguo haikuwa na kipato hadi kumpelekea kushindwa kulipa kodi ya miezi 3.
Nilirudi kwa nyumba nikapata landlord amenifuata, akaniambia nitoke nje sababu sikuwa nimelipa nyumba ya miezi 3. So mimi nikatoka nikatii vile amesema, nikaenda nikaketi hapo kwa balcony, nikishindwa sasa nitafanya aje.
Milka Amai naye alijipata pabaya na kumpigia rafiki yake Jacqueline ambaye alikuwa na shida sawia ya kufungiwa nyumba.
Nilikuwa najuana na Jacqueline, ndio ile siku nilifungiwa nyumba ilikuwa around the 7 hapo, nikampigia nikamwambia juu sina otherwise, akaniambia juu hata yeye pia ako kwa Robert, nikuje tu tujue vile tutafanya.
Mke wa Robert ambaye alipoteza kazi yake kwa sababu ya ugonjwa wa korona, anasema haijakuwa rahisi kuwapa kina mama hao hifadhi, lakini anasema anaichukulia kama baraka.
I thought of it, nikamwambia let's give it a try. We never know what will happen. Na maybe sisi kumsaidia, maybe ndio God anaenda kuendelea kutubless.
Baba huyu wa mtoto mmoja anasema safari hii haijakosa mikosi.
As we talk, hata pia mimi nimekuwa na affected because hata umeconfirm pia mimi sijalipa rent this month. Juu hii story yote nimefanya nimeconcentrate na other people mpaka ni kama nikajisahau. Nilikuja kushtukia nikaambiwa tumekata maji na tumekata stima. Saizi kwangu hakuna stima na hakuna maji. Unashika? Because sijai delay tena kulipa rent, ningefungiwa nyumba pia.
Kufikia sasa familia hii imewapa hifadhi zaidi ya familia 10. Safari hii ya kujitolea kuwasaidia wasiojiweza haijakuwa rahisi, kwani wamiliki wa nyumba hawana huruma. Mtazamaji, wanasema mtu ni watu na ni sharti binadamu kutegemeana na kusaidiana. Familia hii changa ya Robert imejitolea kusaidia kina mama ambao hawajiwezi, huku wakiwasihi wa Kenya kusaidiana kipindi hiki kigumu. Beldin Waliaula, KTN News.
Kaka, na kuona umetupa barakoa, umetupa reflector, kisha ukajikwatua kweli kweli na koti lako hilo.
Naam. Na bila shaka inabidi nijikwatue, maana tulipokuja ni pahali pa heshima.
Bila shaka.
Mwanzilishi wake ama jina jipya la pahali hapa ni John Michuki ambaye ni mheshimiwa yule, kwa hivyo lazima ujikwatue pia ufanane na mwanzilishi mwenyewe.
Kweli kabisa.
Mtazamaji, hii ni bustani ya Michuki ambayo ndio tumekuja hapa, na sijui katika kumbukizi unakumbuka nini ukifika mahali hapo kesho?
Mimi nikifika hapa katika bustani hii ya Michuki namkumbuka aliyekuwa waziri wa masuala ya uchukuzi na vile vile mazingira, mwenda zake John Michuki. Alikuwa na misimamo thabiti sana katika utendakazi wake na hususan katika wizara ya usalama, iwe ni wizara ya uchukuzi na vile vile wizara ya mazingira, ambapo tunajivunia mandhari mazuri na hususan katika kaunti ya jiji la Nairobi Lofty, na vile vile katika sekta ya uchukuzi, alafu vile vile Kulikuwa na semi zake kalikali.
Naam. Naam. Aha. Aha.
Kwa mfano, kuna huu semi alikuwa akitumia sana, alitumia mara moja, if you rattle a snake be ready to be beaten.
Aha. Aha. Aha.
Wakimombo wanajua hiyo.
Cecilia, tumpeleke mtazamaji moja kwa moja hadi katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret, tujionee jinsi binti mmoja alivyotetemesha ulimwengu na mitandao ya kijamii haswa kipindi hiki cha corona.
Na hususan ni kwa kutunga wimbo ambao unahusu virusi hivi vya korona, msimu huu wa korona. Mtazamaji, taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei kutoka huko Uasin Gishu kuhusu kipawa hiki adimu cha msichana huyu chipukizi wa darasa la 6.
Kibao hiki kilisambaa kama moto nyikani na kuwavutia Wakenya wengi hususan kwenye mtandao wa jamii.
Ugonjwa huu kwa jina la korona ulilipuka mwaka jana Wuhan nchini China.
Sauti na lahani yake ya kipekee muhali sana kupatikana kwenye umri wa binti kama huyu. Salome Wairimu ndilo jina lake, mwanafunzi wa darasa la 6 ya shule ya msingi ya Segero Adventist, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa tunakumbana naye katika eneo la Cheplaskei akijishughulisha na hamsini zake za siku. Anafahamu kuhusiana na umaarufu aliojizolea. Salome anatufichulia mengi kuhusiana na kipaji chake adhimu,
Mwanzo niliuandika kama insha. Na kwa mawazo yangu haikuwa niandike wimbo ambao utanipeleka mbali. Wakati ambapo tumo na wazazi wetu umo kwa nyumba, ninauimba. Sasa wakati mmoja nikauimba kwa uchungu ambao niliuhisi kwa sababu ambavyo Wakenya wanakufa na Wakenya wengi wanapatwa na hili janga.
kipaji ambacho kimekuwa wenzo muhimu dhidi ya homa kali ya virusi vya korona.
Tulipoenda studio wakaniekea beats, na hii ni kitu ambayo nimekuwa nikiitamani sana kwa maisha yangu, kwa sababu sijawahi fanya kitu kama hii ambayo Wakenya wote wananisikiliza na mimi niko hapa vitu ninawaona.
Mamake Salome, Esther Wanjiru, amekuwa akibambanya hapa na pale ili kutafuta hela ya bintiye kuingia studioni. Esther ambaye hufanya kazi ya kijungujiko anajionea fahari ya binti yake huyu.
Ataweza enda mbali sana, tukuishe talent yake, sababu huku mashinani kuna watoto wataweza fanya mambo makubwa. Hata ukiangalia katika environment yenye tunaishi, si environment yenye sisi wenyewe, sisi ni mahasara, ni watu wa kwenda na kukula, unapata asubuhi unakula jioni.
Na pia wito wangu ni kwa rais, hizi pesa ambazo zimetoka juzi za wasanii, huyu mtoto asikose kidogo, kwa sababu pia hata yeye ni msanii kama wale wengine.
Rais wetu Uhuru wa Kenyatta naye akatupasha kuwa janga limetufika.
Kando na wimbo huu wa virusi vya korona, Salome ana vibao kadha wa kadhaa.
Huoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili.
Woi, woi, Mola tuomba utuepushe na janga hili. Naam, ndicho kipaji na maneno mateule kutoka kwa binti huyu ambaye ameweza kutikisa taifa hasa kutokana na ule uwezo wake mkubwa wa kuimba na kuwavutia baadhi ya wadau wanaohusika. Chambilecho maneno ya mwenda zake Profesa Ken Walibora, baadhi ya vipaji huoza na kuozeana kwenye mabua. Sasa ni jukumu la wadau wanaohusika kuweza kukipalilia kipaji cha binti huyu kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Rehema, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, Wakesho, daraja zuri hili.
Naam. Nzuri kweli, naona hata baiskeli zapita hapa.
Na ukifika hapo ukiangalia chini.
Mto, ndege, wote msafi.
Nafahamishwa siku hizi mto msafi huu, mto Nairobi.
Naona wasafishwa kikamilifu.
Tunapopata mandhari hayo ni kwamba Katika swala na taarifa ambayo inafungamana na uhifadhi wa mazingira na kilichopo katika mazingira, tunakupeleka mtazamaji katika mbuga ya wanyama ya Meru. Na taarifa zinasema kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja Kenya imerekodi ongezeko la idadi ya vifaru 30 baada ya ndama 30 wa vifaru kuzaliwa.
Naam, na ndama hao 30 wa vifaru bila shaka ni wale vifaru weupe na weusi. Na ni swala ambalo limeshabikiwa sana na wataalam, manake wanasema kwenye miaka ya 80 Lofty hakukuwa na kifaru hata mmoja. Manake bila shaka ilikuwa ni kuhusiana na ule uwindaji haramu.
Na wanaripoti kwamba katika mbuga ya Meru peke yake kuna vifaru wangapi walizaliwa?
9, ndama 9 wa vifaru weupe na weusi.
Aha.
Taarifa ambayo imeandaliwa na George Maringa kwenye maadhimisho ya siku gani Lofty?
Ni siku ya kuwakumbuka walinzi wa wanyamapori duniani.
Tupate taarifa hiyo.
Tazama.
Lango hili kuu linatukaribisha kwenye mbuga ya wanyama ya Meru inayopatikana kilomita 370 kutoka mji mkuu wa Nairobi. Hapa udongo wa volkano ulio na madini na virutubisho unatoa nafasi kwa nyasi, miti na viumbe hai kunawiri. Na hapa ndipo hadithi ya matumaini inaanza. Mnamo mwaka wa 1960 taifa la Kenya lilikuwa na jumla idadi ya vifaru weusi 20,000. Lakini miongo miwili baadaye binadamu wakawawinda wanyama hao na idadi ikafikia 300 tu miaka ya 80. Katika kipindi hicho mbuga ya Meru ilipoteza vifaru wake wote na inaaminika kuwa mbuga iliyoathirika pakubwa nchini na uwindaji haramu. Hata hivyo, nyota ya matumaini imeanza kung'aa ndani ya mbuga hii. Ndama wa vifaru weupe na weusi wamekuwa wakizaliwa kwa miezi kadhaa sasa. Kwa mfano, kwenye safari yetu tunakutana na familia hii ya vifaru weupe wakifurahia miale ya jua la asubuhi. Muda si muda, uwepo wetu hapa unawashtua na wanaonyesha ishara ya kuondoka, na ndipo tunamuona ndama mmoja. Walinzi wanatuarifu kuwa kifaru kike aliyemzaa alipewa jina Makena na huyu ni ndama wake wa nne tangu aletwe hapa. Jinsia ya ndama huyu bado haijabainika, kwani huwa inachukua muda kutokana na maumbile ya vifaru. Vifaru ni wanyama walio kwenye hatari ya uwindaji haramu na hawana uwezo wa kuona mbali, japo wana uwezo mkubwa wa kunusa na kusikia. Kulinda mnyama huyu kunahitaji kazi ya ziada.
And apart now from the security duties that they undertake, they also do monitoring of the rhinos to check on their health, to check also on availability of food, availability of water, their distribution within the rhino sanctuary, because with that information, once it is passed to management, there are decisions that can be made based on that.
Kutokana na hatari inayowakumba, vifaru hupatikana kwenye sehemu moja inayofahamika kama Rhino Sanctuary kama hii iliyochukua 10% ya mbuga nzima. Wana uwezo wa kuishi hadi umri wa miaka 60 na kifaru aliyekomaa anaweza kuwa na uzani wa hadi tani 2.3. Katika karne ya 20, maelfu ya vifaru walitawala bara Afrika, lakini wakawindwa kwa pembe zao.
For rhinos, we actually don't do any external interventions in terms of their birth rate, because we believe that nature should take its course.
Vifaru weusi na weupe wana tofauti kubwa, na sio kwa rangi ya ngozi bali maumbile. Vifaru weupe wana mdomo uliolingana kuanzia upande mmoja hadi mwingine, wanakula nyasi na mimea inayopatikana ardhini na wametulia. Vifaru weusi nao wana umbo la mdomo uliochomoza, wanaweza kula majani ya miti iliyo juu na wanafujo sana. Vifaru huchungwa sio tu mchana bali pia usiku, na walinzi wapo ange huku wakiwa wamejihami ipasavyo.
It might not be able to see someone approaching, but it might be able to detect someone who is approaching. So when you're taking care of this animal, you factor in all those aspects. How close can I get to this animal without interrupting its maybe feeding behavior, its mating behavior, and so on.
Hapa katika mbuga hii, ndama 9 wa vifaru wamezaliwa katika kipindi cha mwaka mmoja, 7 wakiwa weupe, wawili weusi. Ili kutambua juhudi za walinzi hawa, mnamo mwezi Juni mwaka huu, Waziri wa Utalii Najib Balala alizindua hazina kwa jina Naming Fund. Wananchi ambao wangependa kuwapa majina ndama watatakiwa kutoa shilingi za Kenya 100,000. Fedha hizo zitapelekwa kushughulikia mahitaji ya walinzi.
Instead of just naming for the sake of naming, we raise funds and take care of the welfare of the rangers who protected these rhinos. So today we establish the Rangers Funds for every national park that hosts rhinos.
Katika karne ya 20, vifaru waliwindwa kwa madhumuni ya nyama zao. Hata hivyo, kuanzia miaka ya 80 wakaanza kuwindwa kwa pembe zao. Inadaiwa kuwa kilo moja pekee ya pembe huuzwa dola za Marekani 60,000 au shilingi milioni 6 kwenye soko haramu. Kinachoshangaza hata hivyo ni kuwa chembechembe zinazounda pembe zao kwa jina keratin ndizo tu hupatikana kwenye ukucha wa binadamu. Kisa cha mwisho cha uwindaji haramu katika mbuga hii kiliripotiwa mwezi Mei mwaka 2018.
We consider ourselves privileged to have actually been given that mandate to come and work with these animals. So our message to Kenyans, let us appreciate our flora and fauna. And some of the ways that we can actually appreciate is one, by visiting a national park. You'll always find that there's a national park close to you.
Kenya sasa ina idadi ya vifaru 1100 pekee. Wataalamu wadokeza kuwa kurejea kwenye idadi asili ya vifaru huenda ikawa vigumu, japo mengi bado yatahitajika kufanywa ili kuzuia kutoweka kwa vifaru hawa. Kwa sasa, uwepo wa vifaru utategemea mbinu za kudumu kama walinzi wa KWS, uhifadhi wa mazingira wanapoishi wanyama hawa na kupunguza mahitaji ya pembe za vifaru ulimwenguni. Kwa zaidi ya miongo miwili sasa, idadi ya vifaru katika mbuga hii imekuwa ikiongezeka na kuongeza matumaini ya utalii ambao ni kitega uchumi kikuu nchini. George Maringa, KTN News, katika mbuga ya wanyama ya Meru.
Naam, Wakesho, bila shaka walinzi hawa ni wa kupigiwa mfano.
Bila shaka kaka.
Naam, na tukizungumzia watu wa kupigiwa mfano, msukumo mmoja kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta mwaka huu wa 2020 ulikuwa ni kwamba Kenya iafikie utandu wa miti kwa 10% tofauti na ilivyo sasa 6%-7% Wakesho.
Bila shaka. Na Lofty, hata nyuma yetu kwa sasa tunavyoona kwamba kunazo shughuli za upanzi wa miti ambazo zinaendelea, na hiyo yote inaonekana ni katika msukumo wa kuwafikia baadhi ya maazimio maishani.
Naam. Na tukizungumzia kuhusu maazimio, kuna maazimio mbalimbali kama hayo uhifadhi wa mazingira, kuna maazimio ambayo yanafungamana na kuambatana na taaluma na talanta Wakesho.
Tunapozungumzia talanta, mtazamaji, tutakuwa tunakupasha kuhusiana na bwana mmoja ambaye aliamua kulizamia swala zima ama talanta nzima kuhusiana na uokoaji, upigaji mbizi na vile vile uokoaji wa maisha.
Francis Unda ni kijana ambaye anafanya kazi katika kaunti ya Kilifi, na tulipozungumza naye ni kwamba hata familia yake haikuwa imeridhia kumwacha azame majini usiku na mchana ili kuokoa watu.
Taarifa ambayo imeandaliwa na kaka Lofty Matambo, tuipate taarifa hiyo.
Saa 1 asubuhi siku yake Francis Unda inaanza. Amefika katika afisi za huduma za baharini za kaunti ya Kilifi kuchukua zamu yake ya siku baada ya kikosi cha usiku kuondoka. Kwanza ni kutupia jicho orodha ya majina ya wavuvi waliokesha majini ili kuona iwapo kunao wanaohitaji uokozi wa dharura. Unda ni afisa mkuu wa uokozi majini chini ya kitengo cha majanga na uokozi cha kaunti ya Kilifi. Leo tumepata fursa ya kuandamana naye ili kuona shughuli hii hatari inayofanywa na vijana waliojitoa mhanga. Pindi wapatapo dalili za kulemewa kwa mwogeleaji katikati ya bahari, bendera maalum ya kuelea majini itatupwa. Kisha afisa mmoja ajirushe kwa wepesi firimbi itakapopigwa. Kumleta mtu aliyepoteza fahamu hadi kwenye boti si mchezo. Kwa usaidizi wa waokozi kadhaa anafikishwa,
Sawa, you are out of danger.
kisha pewe huduma ya kwanza na kuachwa usalama. Kina cha hapa ni cha mita 56 nafahamishwa. Huo ni urefu wa nyumba ya ghorofa 18.
Tumia ile njia ya kuhakikisha kuna ile reach, throw but do not go. Ile njia ya kumfuata inakuwa ni njia ya mwisho kabisa.
Ufuoni huwa kumewekwa vifaa maalum vya uokozi ikiwemo bendera na maboya ili kumjuza mtumiaji wa ufukwe kwamba maafisa wapo. Mara anayejivinjari aoneshapo dalili za kuzama maji, afisa anayeshika doria atawasiliana na nahodha wa boti ya uokozi. Kisha linaposubiriwa, waokozi watajitosa majini kufa kupona kuiokoa hali. Shughuli hii yote inafaa kuchukua muda wa kati ya dakika 15 na nusu saa kutegemea na umbali. Unda mwenye umri wa miaka 37 ameifanya kazi hii kwa miaka 9 sasa.
Anakiri changamoto kubwa ni mkewe na watoto wake watano kumkubali usiku na mchana kuyanadi maisha yake majini.
Familia yangu wako na hiyo changamoto ya kuweza kuelewa kwamba kwa kiwango fulani niko na usalama. Kwa hivyo ni wasiwasi kwa familia yangu, japo nang'ang'ana kuweza kuwaelezea kwamba mimi niko salama.
Unda alisomea kazi ya utalii ila akaipiga teke kwa kuyapenda maji. Ni mmoja kati ya vijana 32 walioteuliwa na kaunti ya Kilifi kilipobuniwa kitengo cha Beach Management Unit BMU mwaka 2016.
Tukapata vijana 35 wenye wako na ile basic swimming skills. Tukashirikiana na serikali ya Poland na serikali ya Amerika. Tumeweza kufunza vijana wetu jinsi ya kuingia kwa maji kwa umbali sana, deep sea diving.
Wanachunga fuo za Mtwapa, Kilifi na Malindi.
Tangu tulibuni hiki kikosi, tumeweza kuokoa watu zaidi ya 60 na tumeweza kutoa miili ambayo zimeanguka ndani ya maji zimepotea zaidi ya 20.
Hizo changamoto za kwamba niweze kutafuta kazi nyingine mbadala kwa sababu ya hii kazi ya baharini, na vyenye sasa ile sifa imekuwa ya watu kufa baharini ama watu kupata ajali baharini kabla misaada. Lakini sasa kwa sababu ya haya mafunzo nimepata pia njia ambazo naweza ongea na jamii yangu.
Mwaka 2019 na 20, kaunti ya Kilifi ilishuhudia mafuriko ya ajabu kuwahi kuonekana. Maeneo ya Madunguni, Magarini, Sabaki, Magongoloni, Langobaya na Chakama yaliathirika zaidi baada ya mto Sabaki kutapika. Kitengo hiki kinatarajiwa kuzuia uharibifu ulioshuhudiwa. Bila shaka ndo tama na ukingo wa safari ya masaa mengi majini, safari ambayo Francis Unda ameitembea kwa zaidi ya miaka 9, na fahari na toshelezo lake ni kuona kwamba kuna usalama na amani majini. Lofty Matambo, KTN News kutoka kaunti ya Kilifi.
Naam, mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada. Tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Kumbukizi mwaka 2020.
Lakini mtazamaji usiondoke, salia papo hapo hata wewe wa kesho, maana katika muda usio mrefu tutarejea na sehemu ya pili ya taarifa zetu za kumbukizi mwaka 2020.
Mwaka 2020. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva.
Nami naitwa Lofty Matambo.